Tuanzie uchambuzi wa ripoti Mashariki ya Kati ambapo miito inazidi kutolewa juu ya kumaliza mzozo kati ya Israel na Gaza. Israel imesema haitaweka muda wa kusitisha mzozo kati yake na Hamas huku wanajeshi wake wakiendelea na mashambulio ya anga katika ukanda wa Gaza. Wakati huo huo, wapiganaji wa Hamas wamerusha makombora katika eneo la mpakani kuelekea Israel. Zainab Aziz na taarifa kamili.
Maafisa wa matibabu wa Palestina wamesema watu 219 wameuawa hadi kufikia sasa katika muda wa siku 10 ambapo sehemu za raia na miundombinu mingine imeshambuliwa kwenye ukanda wa Gaza. Yote hayo yakiwa yanaongeza hali mbaya ya kibinadamu iliyokuwepo katika eneo hilo, kama mwanamume huyo wa Kipalestina anavyoeleza.
ناس أبرياء ما لهمش لا في أي شيء.
Watu wasio na hatia ambao ni raia wa kawaida, wazee, watoto, hata sijui niseme nini, walijihifadhi katika nyumba zao, nyumba ambazo zilibomolewa bila ya tahadhari yoyote.
ما لقينا في أقل من 5 دقائق بادوا مربع كامل.
Taarifa za hivi punde pia zinafahamisha kuwa Israel imeshambulia upande wa Lebanon kulipiza mashambulio ya roketi. Kulingana na taarifa ya msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Stefan Dujarric, watu zaidi ya 58,000 wamegeuka kuwa wakimbizi wa ndani kutokana na mashambulio ya Israel kwenye ukanda wa Gaza. Katika mashambulio yaliyochukua dakika 25 usiku wa kuamkia leo, wanajeshi wa Israel walipiga maeneo ya wapiganaji wa Hamas na mahandaki yapatayo 40 kusini mwa ukanda wa Gaza. Mamlaka ya Israel imesema idadi ya watu waliokufa nchini humo ni 12 kutokana na mashambulizi ya roketi kutokea kwenye ukanda wa Gaza ambayo yamesababisha hofu na kuwafanya watu kukimbilia kwenye sehemu za kujikinga. Mama huyu raia wa Israel katika eneo la Ashkelon ni muhanga wa mashambulizi ya roketi, anaeleza.
Si rahisi hasa kwa watoto. Inaniwia vigumu kabisa kwa sababu mtoto wangu amepoteza vitu vyote kama vitabu vya shule na hata nguo. Kabla ya hapo tulikuwa na kila kitu, lakini sasa tumebaki bila kitu chochote.
Jitihada za kidiplomasia za kikanda na Marekani juu ya kusimamisha mapigano hadi sasa hazijafua dafu. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alipozungumza na mabalozi wa nchi mbalimbali hakutamka juu ya kusimamisha mapigano, ila alisema nchi yake inapambana sasa ili kuzuia mzozo wa siku zijazo kati ya Israel na kundi la wapiganaji wa Hamas.
Ni Zainab Aziz huyo, na mzozo huo unaendelea kufukuta huko Afrika ya Kati. Tuelekee Afrika Mashariki. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amekuwa na kikao cha ndani na wakuu wa mikoa wapya aliowapisha leo katika kile kilichoelezwa kuwa ni kuwapa maelekezo ya kiutendakazi hasa wakati huu anapoendelea na hatua za kuisuka upya serikali yake. George Njogopa na taarifa zaidi.
Licha ya matarajio wengi kwamba Rais Samia angetumia jukwaa hilo la kuwaapisha watendaji kuzungumzia masuala mbalimbali, hata hivyo, kiongozi aliyekuwa ameambatana na watendaji wengine kadhaa alibadili mwelekeo wa mambo kwa kufanya mazungumzo ya ndani na wateule wake hao. Imefahamika kwamba Rais Samia alikuwa na lengo la kuwapa maagizo yapo wanapaswa kuyazingatia wakati wanapoenda katika kuanza majukumu yao mapya na masuala yapi wanapaswa kuyaepuka ili kuendelea kulinda imani ya wananchi juu ya utendaji wa serikali yake inayosisitiza umuhimu wa kutenda haki, kuepuka uonevu na kuweka mbele dhamira ya kuwakaribisha wananchi.
Kwa hiyo kwa upande wangu niungane na walionitangulia kusema kuwapongeza sana sana kwa kuteuliwa kwenu, lakini kusisitiza wajibu wenu mnapokwenda kufanya kazi. Na nadhani kwa sababu nina nafasi kubwa ya kusema nanyi leo, niishie hapa. Tutakutana kwenye kikao cha kazi.
Viongozi ambao sasa wanatarajiwa kuwasili katika vituo vyao vya kazi wameaswa kutovimba mabega wakiwa katika maeneo yao, bali wanachopaswa kutambua nafasi walizopewa ni kwa ajili ya kuwatumikia wananchi kwa kutenda haki. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai ni miongoni mwa viongozi waliotoa maneno ya moja kwa moja kwa wateule hao, akiwakumbusha tabia kujitolea madaraka mikononi wawapo katika vituo vyao vya kazi ni kwenda kinyume na sheria.
Wapo wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa huko nyuma, sio nyinyi, wanaamini kabisa kwamba wao kule waliko ni rais. Utasikia mimi rais wa mkoa huu, mimi rais wa wilaya hii. Nani amesema? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais ni Samia Suluhu Hassan. Basi.
Huo ndio ukweli. Usije ukajidanganya kwamba wewe ni rais.
Katika utawala uliopita, wakuu wa mikoa pamoja na wale wa wilaya walitupiwa lawama mara kwa mara kutokana na mwenendo wao kuwa sehemu ya migogoro, kama vile maamuzi ya kuwaweka mahabusu wananchi pindi inapotokea mvutano wa jambo fulani. Tangu aingia madarakani mwezi Aprili, Rais Samia amekuwa akisuka serikali yake kwa awamu na huenda sasa akawageukia wakuu wa wilaya na maafisa wengine baada ya kufanya hivyo kwa mawaziri na baadhi ya vigogo wengine wa mashirika ya umma. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
DW tunavuma kwa kishindo.
Bila shaka msikilizaji, tunaendelea kuvuma kwa kishindo. Kumradhi. Turudi katika uchambuzi ni kwamba Malawi hii leo imeharibu dozi karibu 20,000 ya chanjo ya COVID-19 ya AstraZeneca licha ya uhakikisho kutoka Umoja wa Afrika na Shirika la Afya Duniani WHO kwamba chanjo hizo zilikuwa salama hadi katikati mwa mwezi Julai. Hayo na mengine mengi zaidi kuhusu janga la COVID-19 ni katika ripoti hii inayosomwa na Idi Sesanga.
Shehena ya chanjo 102,000 iliwasili Machi 26 chini ya mkakati wa Umoja wa Afrika na WHO na ziliisha muda wake Aprili 13 na kuacha muda wa chini ya wiki 3 tu wa kuzitumia. Malawi ilifanikiwa kutumia karibu asilimia 80 ya chanjo hizo kufikia wakati huo. Mkurugenzi wa vituo vya kudhibiti na kuzuia magonjwa Afrika, John Nkengasong, aliwaambia mkutano wa habari mwezi uliopita kwamba dozi hizo zingeweza kutumika hadi Julai 13 kwa msingi wa tathmini zaidi iliyofanywa na watengenezaji ambao ni taasisi ya Serum ya India. Yeye na WHO pia walizihimiza nchi za Afrika kutotupa chanjo zilizotolewa kama msaada kwao. Hata hivyo, serikali ya Malawi ilisema haingeweza kutoa chanjo zilizopitwa na wakati kwa raia wake. Waziri wa afya wa Malawi, Khumbize Chiponda, amesema wamechoma chanjo hizo kwa sababu kulingana na sera ya serikali hakuna chanjo iliyopitwa na wakati imewahi kutumika.
However, we are very much aware that
Tunazo taarifa kwamba tamko lilikuja kutoka WHO ambalo lilisema ikiwa imeisha muda wake bado tungeweza kuitumia, lakini kama taifa tayari tulikuwa tumefanya uamuzi kwamba hatutotumia chanjo yoyote iliyopitwa na wakati, kwa sababu ni kinyume na sera ya serikali katika muktadha wa dawa zilizoisha muda wake.
in terms of issues of expired drugs.
Afisa wa kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa Afrika CDC Africa alikataa kuzungumzia swala hilo. Taasisi ya Serum ya India pia haikujibu mara moja ombi la kutoa tamko. Mamlaka ya udhibiti wa dawa ya India mnamo mwezi Machi iliruhusu chanjo ya AstraZeneca iliyotengenezwa na Serum kutumika kwa hadi miezi 9 kuanzia tarehe ya kutengenezwa kwake, tofauti na ruhusa ya awali ya miezi 6. Sudani Kusini imetenga dozi 59,000 zilizotolewa na Umoja wa Afrika na haizitumii kwa sababu ya masuala sawa ya kuisha muda wa matumizi. Mataifa ya Afrika yamepambana kupata chanjo za kutosha kutoa kwa watu wengi na mengi yanategemea msaada kutoka mpango wa kimataifa wa COVAX unaoongozwa kwa pamoja na WHO na washirika ukiwemo muungano wa chanjo wa Gavi. Austria wiki hii imekuwa nchi ya tatu ya Ulaya kuachana na chanjo ya AstraZeneca baada ya Norway na Denmark kutupilia mbali matumizi yake kutokana na visa vya nadra vya kuganda kwa damu miongoni mwa watu waliopatiwa chanjo hiyo.
Ni Idi Sesanga huyo na taarifa zaidi kuhusiana na COVID-19.